Makadirio ya lita kilo 2, si ndio hiyo? Naam. Tukiweka tukifuta hivi ni kilo 2. Lakini kwenye kuweka mtu anatumia kilo, atumii lita. Yaani kitaalamu hakuna kitaalamu cha lita. Kitaalamu ni kilo. Pia huu mti tunaona ukubwa ulivyo, hautalingana na mti huu hapa. Tunapozungumzia mbolea, yani kuwekaji wake, kuna matawi yalivyoishia huko. Na mizizi imeishia hivi hivi kwenda huko ndani. Kwa hiyo mzizi hauzidi nini? Matawi. Kwa hiyo kwenye mti huu, wakati mimi nimepima, nileta watu wataalamu wa kupima udongo, mwambie niweke kilo 4 kwenye mti huu. Tumeelewana? Udongo uliopo hapa, lakini utakuta mti mwingine wa shamba lako labda ukipima nakwambia kilo 7, kilo 6, inategemeana na eneo lile lilivyo athirika na tindikali. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi kwenye shamba hili waliniambia niweke kwenye kipenyo cha mti ambao kutoka hapa pana mita 2. Kwa hiyo napunguza kulingana na nini? Kwa hiyo hata mbolea nitatofautiana kati ya mmea huu na mmea mwingine wenye ambao mdogo. Kwa hiyo huwezi kuweka mbolea lita 1. Mimi hapa walivyokubalia, nilivyoamua sasa na kuangalia, niweke mbolea, naweka lita 1 hiyo NPK nusu nusu lita. Umeelewa?
Gramu 500.
Gramu 500 kulingana na ukubwa nini. Lakini kuna sehemu nyingine naweza kama mti huo nikaweka gramu 700. Nitaenda mara 3 kwa mfululizo. Nitapata matokeo mazuri sana ya kuhakikisha matunda nafanya nini? Yanabaki na kuyalinda kupata mazao mazuri. Kwa hiyo ni chote basi. Sasa dada, karibu sasa.
Asante. Jamani, naanza zoezi la uwekaji wa chokaa kwenye mti wetu wa parachichi. Tunaona? Ndio. Mwailuli mingana.
Labda dada, samahani.
Tuwaile.
Nitoke kwa nini hapa alivyo hivi? Yaani unaweza kuwa tunaweka juu. Mizizi yote iko wapi? Hapa nikifukua hapa na mizizi hapa. Umeelewa? Na hapa tumii jembe sana. Yaani mwiko kutumia jembe hapa msimu unakata mizizi. Inabidi tumie sana mkono. Ukilalua mizizi unasababisha tunda litibu midonda ndipo lianze kula chakula anachoweka. Kita nyingine. Peleke. Kilo 4. Naomba leo tunatumia kilo 4, yani vitu na mzani, lakini tunatumia hicho lita kwa sababu ni kipimo cha haraka. Mbona ameweka nusu mche, si umeona jamani? Na kuna mwaga unakuna kadi au mchango nitakuwa nazunguka na hii lita, nitaishia pale. Kwa tukienda kuweka chokaa na bidi sheria shamba lako kila mwaka lazima mpime mfululizo, yani kwa mwaka wa kwanza unapoanza kupanda, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kila unapata matokeo tofauti na vitu ambavyo vinabidi viingie pale vinatofautiana hivyo hivyo. Unaweza kufika mtu kama mkubwa kitu fulani usikiweke baada ya muda fulani. Kwa hiyo kila mwaka ni lazima upime ujue. Kama chokaa wameandika lita 4, kuja kupima bado una lita 2. Bado nasoma 0 kabisa, haihitaji kuweka chokaa. Tindikali fani imepotea. Ilibidi kitaalamu na nyinyi wote mliokuja ndani, mwe pale mmepita miguu yenu yote. Mmeingia kwenye shamba. Hawa wanavyoingia hapa, unaweza kuwa wameleta magonjwa toka kula wameleta hapa. Kwa hiyo nami naathirika pengine kini. Ila kwa sababu naomba ni huu mche uathirike kwa sababu wenzangu mpate shule. Ndio jamani. Nipate hasara mpate? Lakini kilimo kinataka hivyo. Kwa sio wamekaa hapo mnaona kama ni sahihi sana. Yaani ibidi watitwe miguu yao hiyo. Na nyinyi mtitiwe mwe uhuru wa kuingia kwenye shamba hili. Ya naomba nimeingiza mali yangu, nimeingiza kwenye kwenu sasa tusikilizane, nyinyi mkafanye kitu kizuri zaidi.
Pale pana mizizi inayochukua maji. Sawa? Tunaenda, hii ni NPK, unaenda unaweka kidogo kidogo. Sawa?
Bodi kwa. Bodi kwa.
NPK 500 ndio nusu lita.
Kwa mfano anaenda kuweka ili msimu, kwa mfano mimi shamba namwagilia. Umeelewa? Yaani ukimwagilia ile shamba, unapomwagilia hapo unaweza kuweka mbolea, yani uwazi mvua. Umeelewa? Yaani nikiweka kwa mfano mvua ikiondoka sasa naendelea kumwaga. Nikishamwaga nawasha maji. Nikishamwasha maji na yeyuka yenyewe. Sasa unaweza kuweka wewe ukaenda kuweka mwezi wa 5 wakati umwagilii, kwa hiyo mbolea inakupotea. Hii inabidi ikae isipungue masaa 6, hiyo imeshaifanya imeyeyuka. Ukiacha tu virutubisho vinaondoka na jua.